Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, Jumamosi tarehe 25 Julai 2020, sherehe ya Mtakatifu Yakobo Mtume, amemweka wakfu Askofu Mkuu Luis Miguel Munoz Càrdaba, balozi mpya wa Vatikani nchini Sudani na Eritrea. Ibada hii imeadhimishwa kwenye kanisa kuu la Toledo, jimbo kuu la Valladolid nchini Hispania. Katika ibada hii ya misa takatifu ameshiriki pia Askofu Mkuu Francisco Chero Chavez pamoja na Askofu Mkuu Paul Richard Gallagher, katibu mkuu wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa mjini Vatikani. Dhamana na wajibu wa Askofu Mkuu Luis Miguel Munoz Càrdaba kwa sasa ni kusaidia mchakato wa ujenzi wa misingi ya haki, amani na maridhiano kati ya watu wa Mungu ndani ya kanisa na kati ya mataifa. Watu wana kiu ya kutaka kusikiliza ujumbe wa matumaini na hekima inayobubujika kutoka katika habari njema ya wokovu. Kardinali Parolin amemkumbusha askofu mkuu kwamba kama balozi wa Vatikani ni mwakilishi wa halifa wa Mtakatifu Petro anayemtuma kuwaimarisha ndugu zake katika imani, matumaini na mapendo. Katika maisha na utume wake ajitahidi kuwa ni chombo na mjenzi wa umoja wa kanisa na watu wa Mungu katika ujumla wake. Atakuwa na wajibu wa kuhakikisha kwamba anawasaidia watu wa Mungu kwa kuwafundisha ili waweze kuyafahamu mafundisho ya halifa wa Mtakatifu Petro na kuyaweka kuwa ni sehemu ya vipaumbele vya maisha yao ili kusimama kidete kulinda, kutetea na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu. Asimame imara kutangaza na kushuhudia Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo tangu mtoto anapotungwa tumboni mwa mama yake hadi mauti ya kawaida inapomfika kadiri ya mapenzi ya Mungu. Askofu mkuu atambue kwamba Mama Kanisa anaendelea kutoa kipaumbele cha kwanza kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii kutokana na sababu mbalimbali za maisha. Kama balozi wa Vatican nchini Sudani na Eritrea, awe ni chombo na mjenzi wa misingi ya haki, amani na maridhiano kati ya watu wa Mungu katika maeneo haya, sanjari na kuendelea kudumisha uhuru wa kidini, utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, sera na mikakati ya uchumi fungamani kwa binadamu ni kati ya mambo ambayo watapaswa kuyaunga mkono ili kutengeneza mazingira ya uchumi shirikishi unaowakumbatia na kuambata wote pasi ya mtu yoyote kubakia nyuma. Ni wajibu wa mabalozi wa Vatikani kutoa taarifa ya mambo muhimu yanayoendelea kujiri katika nchi wanazotekeleza dhamana na utume wao, ili Vatikani iweze kushiriki kikamilifu katika ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu. Jambo la msingi ni kuonesha vipaumbele vinavyopaswa kuvaliwa njoga. Kwa njia ya wawakilishi wa Vatikani sehemu mbalimbali za dunia, Vatikani inaweza pia kushiriki kikamilifu katika maisha ya watu hawa, katika shida, changamoto na matumaini yao kwa leo na kesho iliyo bora zaidi. Kama mwakilishi wa halifa wa Mtakatifu Petro, atapaswa kuwa pia ni chombo cha majadiliano ya kidini, kiekumene na kitamaduni, kwa kujikita katika ujasiri, utayari, ukweli na wazi, pamoja na kutoa nafasi kwa Injili ya matumaini ili iweze kukita mizizi yake katika maisha ya watu wa Mungu. Aoneshe na kushuhudia imani, matumaini na mapendo kwa watu wa Mungu, ili kwa njia ya maisha na utume wake watu waweze kuona ufunuo wa uso wa huruma ya Mungu. Udhaifu na mapungufu yake ya kibinadamu mkumbushe kwamba wito wake ambao ni kito cha thamani kubwa umehifadhiwa katika chombo cha udongo. Anapaswa kuwahudumia watu wa Mungu kwa kufuata na kuiga mfano wa Kristo Yesu, mchungaji mwema. Uongozi ndani ya kanisa ni huduma kwa ajili ya watu wa Mungu kwa njia ya karama na mapaji ya Roho Mtakatifu. Askofu mkuu sasa amepata utimilifu wa daraja takatifu ya upadre kwa kuwekwa wakfu kuwa askofu mkuu, kielelezo cha huduma kwa watu wa Mungu. Anatumwa kuhudumia wala si kutawala. Kumbe wajibu wake mkuu ni kupenda na kuhudumia, ushuhuda na sala, nguzo msingi kwa ajili ya utume wake. Aoneshe ukaribu wa halifa wa Mtakatifu Petro kwa watu wa Mungu nchini Sudani na Eritrea. Lengo kuu ni kukuza na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu, ustawi na maendeleo ya wengi. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, itakumbukwa kwamba Askofu Mkuu Luis Miguel Munoz Càrdaba alizaliwa tarehe 25 Agosti 1965 huko nchini Hispania. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 28 Juni 1992 akapewa daraja takatifu ya upadi. Alijiendeleza na hatimaye kubahatika kupata shahada ya uzamili katika masomo ya taalimungu, sheria za kanisa pamoja na sheria na taratibu za uendeshaji wa kesi mahakamani. Askofu Mkuu Louis alianza kutoa huduma za kidiplomasia mjini Vatikani hapo tarehe mosi Aprili 2001. Tangu wakati huo ametumwa kwenye balozi za Vatikani nchini Ugiriki, Mexico, Belgiji, Italia, Australia, Ufaransa na Uturuki.
Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.